Ilaha illa Allah adkhul biha kabri, la ilaha illa Allah alqa biha rabbi, la ilaha illa Allah wahda sadaka wa'ada wa nasara 'abda wa 'azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. La ilaha illa Allah alladhi wasafa Nuhan bi annahu kana 'abdan shakura wa wasafa Ayyuba bi annahu kana awaban sabura wa ja'ala an-nara bardan wa salaman ala Ibrahima fakanat lahu dhiya'an wa nura wa alqa qamisa Yusufa ala wajhihi Yaquba fartadda basira wa arsala sayyidana Muhammadan shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila al-haqqi bi'idhnihi wa sirajan munira. Wa ashhadu anna sayyidana wa shaykhana ustadhana wa muallimana Muhammad Rasulullah alladhi bu'itha bi shar'in kashamsi wa duhaha wa biqur'anin kalqamari idha talaha wa bisunnatin kannahari idha jallaha man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Yaqulu Allahu fi haqqihi ya habibi ya Muhammad law anna awwalahum wa akhirahum wa insahum wa jinnahum salaqu kulla tariqin wastaftaha alayya kulla babin ma fatahtu lahum hatta ya'tu khalfaka ya Muhammad. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahariquni binnari ya ghayata almuna aina rajai fika wa aina mahabbati. Amma ba'd, fa ya ayuha nnas usikum wa nafsi bitaqwa Allah wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna alfawza ma'a almuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada 'uryanan walau kana kasiya wa khayru libasi almar'i ta'atu rabbih wala khayra fi man kana lillahi 'asiya walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii adhim ya kukuhusieni, lakini nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad. Jambo la mwanzo, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Lakini jambo la pili, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahfi alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Mtume Muhammad? Na ukizingatia mtume wetu anatupenda, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi alivyosema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, hakika kila mtume alipewa dua alipewa maombi kwa ajili ya watu wake, na ashatumia fursa yake kuwaombea watu wake dua. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini ya kwangu mimi iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa ajili ya watu wangu siku ya Kiyama. Nabii Muhammadin damat lana al-afrahu wa qulubuna bidhikrihi tartahu idha talawna dhikrihi wa haditha. Kwa ajili ya Mtume Muhammad furaha imedumu juu yetu.
au imetudumia furaha. Na pale atakapotajwa mtume huyu utakuta nyoyo zetu zinaburudika, zinanafasika kabisa. Ikhwata al-iman, Mtume sallallahu alayhi wasallam alitoka Maka akaelekea Madina. Alipofika kule akawakuta kabila la Aus na Khazraj. Kila mwaka wanasherehekea mara mbili tamaduni zao. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, sikukuu zenu mbili hizi Mwenyezi Mungu kazibadilisha, kakupeni sikukuu ambazo mtashereheka ndani yake na ujira mtapata, na ni bora kuliko hizi. Na hii ni Eidul Fitr yauma yuftiru nnas wa Eidul Adha yauma yudhahi nnas. Ni idi ndogo, siku ambayo watu walifunga siku 30 kisha wanaftari baada ya siku 30. Na idi kubwa, siku ambayo watu huchinja. Tadhhiyat. Tadhhiya ni kujitoa kwa ajili ya Allah. Wa hadhihi, na kitendo hichi ndo mila ya mzee Nabii Allah Ibrahim. Allah anasema, man yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa. Ukijiweka mbali na mila ya mzee Ibrahim utakuwa umeitenda uovu nafsi yako, kwa sababu Nabii Allah Ibrahim ni baba wa imani. Na leo sambamba na kufurahika, lakini tunasherehekea mambo makubwa aliyoyafanya, na wenzetu ambao wamekwenda kule Maka kuhiji wameenda kuhuisha sunna ya Nabii Allah Ibrahim. Alifanya nini Nabii Ibrahim? Nabii Allah Ibrahim alifanya kazi ya da'wa. Wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya. Alifanya kazi ya dawa, akawaonya watu, akawaelekeza katika kheri, hawakumuelewa, wakamtengenezea husuma, wakamchoma moto nabii wa Allah. Waislam, adhabu ya moto ni adhabu ya Allah pekee. Hata nyoka na ubaya wake huruhusi kumchoma moto akiwa hai. Na kwa kule Dar es Salaam ukiona mwizi anafukuzwa, hata ukionesha njia tu, huyo kapita hapa, kama watamchoma moto, na wewe umeshiriki jarima kubwa, madhambi mazito haya. Moto ni adhabu mbaya, na popote utalala, hata ndani ya maji, hata ndani, kwenye mashaka unaumwa sana utalala, lakini ndani ya moto huwezi ukalala. Ndio maana Mwenyezi Mungu kafanya moto ndo adhabu yake. Mungu asitupeleke motoni. Lakini binadamu bila ya haya wakamchoma Nabii Allah Ibrahimu moto 40 yauma. Kuna wazaghun, mjusi kafiri, mjusi mbaya, mjusi mwenye hasadi, akawa anakuja kupuliza moto ambao Nabii Ibrahimu amechomwa ndani yake. Mtume asema uqtulul wazagh, huyu mjusi msimwache ndani ya majumba, ana hasadi, mkimuona mchomeni, mpigeni, muweni, utapata thawabu. Uqtulul wazagh. Kitendo cha kumchoma moto mtu si kizuri, lakini Allah kwa sababu Nabii Allah Ibrahim ni kipenzi chake, alimnusuru, akatoka ndani ya dawa yake, akasafiri akaja mpaka nchi ya Babil, akakuta watu wanaabudia masanamu, akawalingania, hawajamkubali, akaondoka, akaja mpaka nchi ya Harran. Alipofika Harran akawakutia watu wanaabudia nyota hizi za dunia, akafanya dawa, hawajamwamini. Nabii Allah Ibrahimu akaondoka ila hududi Egypt, mpaka akaenda katika mipaka ya nchi ya Masri. Lakini pale Masri aliingia na mkewe Sayyida Sarra. Alipoingia pale Masri, hunaka malikun jabbarun ghaniyun shahwaniyin. Mtihani aliopatikana nao mzee wetu Ibrahim kuingia pale Masri, pata fursa, wanateka advantage kwa nafasi zao, kuwatumia vibaya. Wakamwambia laqad rahala alaina rajulan wa ma'ahu imra'a Wallahi ma raaina ajmalu minha. Kuna kaka moja ameingia leo hapa Misri, ana mke, hatujawahi kumuona mwanamke kama huyu. Bihusni jamaliha la yatasawwaruhu alaqli, huwezi kuamini kama ni binadamu. Na huyu ni Mama Sara, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza ajmalu mraa fil alam, yani fahiqatul jamala, wanawake wazuri duniani ni wawili, ni mama yetu Mama Hawa Umma al-Bashar. Mama Hawa alikuwa mzuri, lakini akifuatiwa na huyu Mama Sara. Akaambia ituni biha, nileteni. Asema yuko na mume wake. Asema isaluhu, muulizeni huyo bwana. Fa in kana zawjun laha, ikiwa ni kweli ni mumewe na huyo ni mkewe, hata msijali, faqtuluhu, muweni, mpigeni risasi, nileteni mwanamke yule. Nabii Ibrahimu akawa amepata habari, akamfundisha mkewe Sayyida Sara, akaambia wakikuuliza mimi nani, usiseme mimi mumeo, uongo uliokuwa mubaha kwa dharura iliyokuwepo pale. Fakuli, waambie innahu akhi, huyu ni kaka yangu tu. Wakaja askari, man takunu hadhihi, huyu ni nani yako Sheikh? Asema innaha ukhti, huyu ni dada yangu. Wa man takun, na nani? Asema innaha akhi, huyu ni kaka yangu. Akaambia basi wewe subiri. Akachukuliwa Sayyida Sara kwa dhulma, dhulman wazura, akapelekwa mpaka ofisi ya Malikun Jabbar. Alipofika pale Mama Sara, yule mfalme akaanza kutoa nguo zake, akaanza kumjongelea Mama Sara kwa ajili ya kumfanyia machafu. Mama Sara na hali ile akamwelekea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, asema Allahumma in kunta ta'lam anni amantu binabiyyika Ibrahim wa ahsantu farji illa li zawji fala tusallit alayya alkafir ya Rabbi. Ikiwa Allah wewe unajua nimemwamini nabii wako Ibrahim na mimi nimehifadhi utupu wangu isipokuwa kwa ajili yake, ya Rabbi nakuomba, mimi ni mwanamke wa Kiislamu, usinidhalilishe, usimpe mamlaka akanichezea, mimi ni mke wa muumini ya Rabbi. Angalia mawalia hawa, inna Allaha yudafi'u alladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni mtetezi. Allahu malja almu'minin wa mu'minatin fi kulli hammin wa haznin wa karbin yastajib lahu du'aahu wa yufarriju humumahu. Allahumma farrij humumana wa humumana. Mwenyezi Mungu ndo kimbilio la muumini, lazima amtetee. Yule bwana Malikun Jabbar akapeleka mkono wake katika thadiaiha, katika kifua cha Saida Sara, hata hajagusa, laqad shullat yaduhu, akapigwa na shoti, akapata saktatu dimaghia, akapoza pale pale. Hii stroke ya wapi? Akatambua kitu, asema ya umma fukini, kuna jambo hapa mama, nisamehe, niombee. Mama Sara asema Allahumma la yaqtuluni bisababi, Mwenyezi Mungu mpe afya, watakuja kuniua, ataniona mimi mchawi. Fafukat, akawa mzima. Lakini kama unavyojua mzinzi hakomi, akarudia tena. Fashullat min jadid, akapoza upya. Mama Sara akaambia kuwa makini, utapotea. Akaita askari wake, asema mchukueni. Fa wallahi ma jitumuni bi insan innama jitumuni bishaitan, hamjaniletea binadamu, mmeniletea shetani, sijui mmeliokota wapi, mwondosheni basi. Akaambia usimtuhumu, huyu ni tahira, ni waliya, ni khafifa, ni taqiya, ana maiyatullah, amemshika Mwenyezi Mungu, anayempata Mungu, Mungu anamtosha. Asema kumbe ni mja mwema. Ambia ituni biha, mrudisheni na salamu zake. Akaambia ya ummi, nisamehe mama, wasma'i waballighi, sikia haya yangu nafikisha, nisamehe, nimekuheshimu na ujabari wangu, naomba nikupe zawadi. Akampa kibuyu cha maziwa, akampa kibuyu cha asali, akampa na jariyatan, Na house girl. Akaambia huyu akutumikie mama, na ninatoa askari wangu nchi ya Misri, uondoke kwa salama usiguswe. Akapewa ulinzi na Jabbar. Anakwenda na mjakazi ambaye ni Saida Hajira. Wakafika pahala akakutana na Nabii Allah Ibrahim. Anahuzunika mkewe kapelekwa wapi? Anamuona Saida Sara, ambia madha hadatha, kumeendelea nini mke wangu, sinifiche. Ambia kafani Allah, waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ametutosha Allah, ametuhifadhi, ambia tuondoke zetu. Wakiwa wanaendelea kuishi, Nabii Allah Ibrahimu akafikia umri wa miaka 90, mgongo ushakauka, maji ya uzazi yanapotea. Sayyida Sara ni mrembo, lakini alikuwa ni tasa. Akamwambia Ibrahim, nakupa zawadi, huyu mjakazi Hajira, embu mfanya kama mkeo, laalla Mwenyezi Mungu akakuruzuku angalau nawe ukaitwa baba. Nabii Ibrahimu akamchukua, tahamakia Sayyida Hajira akapata mimba. Lakini pia Sayyida Sara akapata wivu, akawa anamhuzunisha Nabii Allah Ibrahim, akamwambia najua ushachoka kuishi na mwanaume mwenzio. Akawa anaumia Nabii Ibrahim. Ikabidi amchukue Sayyida Hajira ampeleke katika nchi kukaa mbali angalau huzunike. Akampeleka sehemu wallahi la jalisa wala anisa wala sharika. Sayyida Hajira kishajifungua, ana mtoto radhi'i, mtoto mchanga wa kunyonya. Akampeleka sehemu ambayo la jalisa, hakuna jirani wa Islam, porini. La anisa, hakuna kiliwazo, hakuna redio, wala sharika, hana wa kushirikiana naye, pori. Alipofika pale akamwacha Saida Hajira. Alipomwacha Hajira, akiwa Hajira ana mtoto Nabii Allah Ismail, mtoto wa uzeeni. Baada ya pale Nabii Allah Ibrahim akafungua mizigo yake, akampa Saida Hajira asali, akampa tende, akampa na maji kama robo lita, ndio yalokuwepo. Hata kumuaga akashindwa, kwa sababu Nabii Ibrahim kafukuzwa kwao. Akamwangalia na Sara yuko wapi. Akawa anaondoka, anaondoka. Saida Hajira akatembea karibia hatua 40 na mumewe. Anamuuliza, mbona sielewi, maa man tarakna, unachuacha na nani Ibrahim? Mimi ndo mwenyewe sijui chochote, mtoto mchanga. Unakwenda wapi Ibrahim Khalilullah? Na mtoto mchanga unakwenda wapi? Nabii Ibrahim akamgeukia akamwambia, lillahi alwahid alqahhar, na kuacha na Allah. Aliposema hivi, kitoto kile kama kilitambua, kikaanza kulia sauti kubwa. Saida Hajira akambeba Nabii Allah Ismail akamweka kifuani, akamwambia idhan lan yudayyi'ana Allah, kama tumeachiwa sisi Mungu, mwanangu Mungu hatotutupa. Nabii Ibrahim alishindwa kustahimili, akalia sana, akamwomba Mungu, ambia rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, nimeiacha nyumba yangu jangwani porini, lakini nyumba yako tukufu hapa, liyuqimu sala faj'al afidatan minan nasi ta'wi ilaihim, jalia nyoyo za watu ziwaelekea. Rabbi, mimi naondoka. Akaondoka. Alivyoondoka Saida Hajira atake kumpa mtoto kidogo maji, yakamwagika, chakula kikaingia mchanga. Akamrambisha zile tende, basi tahamaka zile tende zikamtia kiu, akalia kilio mpaka ulama wanasema kile kilio kilimtisha, kwa sababu kina mama wanatafsiri mpaka vilio vya watoto. Mtoto akiwa na homa mama anajua, akiwa na usingizi anajua. Akasema hichi kilio si cha kawaida, hichi kilio hichi. Akawa na wasiwasi mkubwa, ndio hapo akawa anaenda hovyo.
Akawa anaenda Safa na Marwa. Allah asema inna safa wal marwata min sha'airillah. Sehemu ya Safa na Marwa, Mtume sallallahu aliomba dua karibia masaa 4. Safa na Marwa akawa anakwenda, ni milima miwili imekaa kama nguzo mbili kule Maka. Anaangalia kama atapata direction ya maji chochote vile, hapati chochote. Nabii Allah Ismail anazidi kulia. Basi baada ya pale alivyoenda saba ashuati, akatokea Nabii Allah Ibrahim akapiga bawa lake katika visigino vya Nabii Allah Ismail, yakatoka maji. Yale maji yalivyotoka maji ya Zamzam, akawa Saida Hajira anayezuia akisema mau Zamzam, tulia tulia we maji. Na Mtume asema rahimallahu umma Ismail Hajar, Mwenyezi Mungu amrehemu sana, kwa sababu asingesema tulia, basi yale maji yangeenea ulimwengu mzima. Na maji haya mtu atakapokunywea, ile nia atakaonywea Allah atampa analolitaka. Nabii Allahi Saina Imamu Shafi rahimahullah, mwaka wa mwanzo alivyokwenda hija, akachukua kikombe cha maji ya Zamzam, asema Allahumma kama qala nabiyuna, kama alivyotupromise mtume wetu, akatuambia almau zamzam mau zamzam lima shuriba lah, maji ya Zamzam ni nia yoyote, wa ana ashrabu bi thalatha, mimi nakunywa kwa mambo matatu, liljanna walililmi wa an armi. Haya maji tu peke yake yana mambo makubwa ya Rabbi, nikinywa nipeleke peponi ya Rabbi, nipe elimu, nijaliwe niwe na shabaha, nipe fani ya shabaha ya kutupa mikuki. Imamu Shafi anasema wallahi, baada ya kunywa maji ya Zamzam haya mawili Allah kanipa, nimeyaona. Ili la peponi anajua mwenyewe, kama ni elimu nilokuwa nayo, anasema Imamu Shafi, hahuna kama taraunani, kama mnavyoniona wenyewe, na kweli tumemuona. Na mikuki asema alikuwa akirusha kumi kumi. Ama la pepo, yuko mwanafunzi alimuotea Imamu Shafi amekwenda peponi, akimuuliza kwa nini umeingia peponi, ambia ni yale maneno ya kumsalia Mtume aliyoandika katika kitabu chake cha Ar-Risala. Maji ya Zamzam. Waislamu mahujaji wakiwa kule, vitendo hivi wanafanya, wanahuisha. Lakini kwa kifupi, Saida Hajira akamnywesha mtoto wake maji yale. Baada ya kumpa yale maji, akiwa anakaa pale, kuna kabila la Jurmun kutoka Yemen, wanahamahama, wanatafuta sehemu ya maji. Wakati wanatafuta, akaona ndege wanatua sehemu, wasema wale ndege wanajua maji yalipo. Walipofika pale, wanamkuta Saida Hajira pamoja na mwanae Ismail. Wakaomba makazi, wakapewa, mji unakuwa. Wakaomba maji. Saida Hajira asema kuhusiana na maji lazima mnunue. Ikawa ndio kitega uchumi chake maji ya Zamzam. Na katika kabila lile la Jurmu alikuja kuoa baadaye Saidina Ismail. Lakini Ismail alayhi salamu wakati analelewa akafika umri wa miaka 11. Baadhi ya riwaya miaka 9. Waislamu, angalieni watoto waliotuzunguka hapa, mtizame mtoto wa miaka 9. Ni mtoto mdogo sana, au 11. Baada ya miaka hiyo Nabii Allah Ibrahim akaota, na njozi yake inamwambia akamchinje yule mtoto. Baada ya kuondoka pale hakurudi, ndo alirudi safari hii baada ya miaka 9 au baada ya miaka 11. Aliporudi pale anamtizama Saida Hajira. Aliporudi pale anamuona Ismail alayhi salam kisha kuwa mtoto wa miaka 11. Unajua mtoto wa miaka 11 ndio mtoto wa kuzunguka zunguka naye, ukienda naye kusali na kikanzu chake, kuambia watu na mimi nimezaa jamanini, huyu mwanangu wa kwanza huyu ni mtoto wa kuzunguka zunguka naye. Maskini Nabii Ibrahim, mtoto mwenyewe wa uzeni kama wadawa. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia kamchinje mtoto huyu. Nabii Ibrahim akamchukua mwanaye akaenda naye eneo linaitwa Mina, akiwa hajamwambia mke wake chochote. Alipofika kule, mtoto wa miaka 9 anamwambia, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Sikiliza vizuri, ewe mwanangu, Mimi bwana, hizi ndoto za mitume ni wahai. Amri inaniambia mimi nikuchinje. Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa idha dhabahtum fahsinu dhibha, mkichinja fanyeni chinjo zuri. Miongoni mwa sheria za kuchinja, kumstarehesha mnyama, kumwachia kiungo kimoja, lakini kumfichia kisu, na kile kisu kiwe kikali ili usimuumize. Kitaka kumchinja mbuzi, ficha kile kisu. Huyu Ismail si mbuzi, ni binadamu, alafu ni mtoto mdogo na amebebwa na babake kwa mapenzi, wanajua anakwenda kutembea. Kisha huko alikofika anamwambia mubashara, mimi nataka kukuchinja sasa hivi, unasemaje? Mnyama anafichiwa kisu, huyu anaoneshwa, nataka kukuchinja mwanangu Ismail. Nabii Allah Ismail asema, ya abati, ewe babangu kipenzi, ifal bima tu'mar, fanya kile unachoamrishwa. Satajiduni sabiran wala a'si laka amra. Hakusema satajiduni sabira, satajiduni minas sabirin minal mutahammalin. Hakusema kama Nabii Allah Musa, utanikuta sabiran, mimi nina subira. Kajidogesha, asema satajiduni insha Allah minas sabirin, miongoni mwa wasubirifu. Sio mimi, wengi wanasubiri, sio mimi peke yangu, tena wengine wanasubiri kuliko mimi. Utanikuta katika wasubirifu, wewe ni chinje, hakuna shida. Hapa kuna jambo hapa. Kwa nini Nabii Allah Ibrahim aanze kumwambia mwanaye nataka kukuchinja? Ilikuwa Nabii Ibrahim usiku amvizie mwanaye Ismail, amchome kisu cha shingo, alafu amchinje, alafu mama akishtuka amwambie ni amri ya Allah, yangeisha. Lakini kwa nini kwanza anampa bayana? Hakuwa mtu wa kuona karibu, alikuwa na tawila almada, alikuwa anaitengeneza akhera. Yuridu abun an yusharika ibnahu fil ajri ila qiyami saa, alikuwa anataka baba kumshirikisha mwanaye kupata ujira wa kuchinja mpaka kinasimama kiyama. Na leo kila atakayechinja thawabu hizi zote zinaenda kwa Nabii Allah Ismail na mama yake Hajara na Nabii Allah Ibrahim. Wamekosa nini? Walikuwa wanaona mbali kuwekeza katika kheri. Lakini mtoto wa miaka 9 akatoa maneno mazito yalomtoa machozi Nabii Allah Ibrahim, akasema, ya abati, hili jambo la kunichinja si dogo, hili jambo zito mno. Qayyid yadayya warjilayya kay la atataharrak wa anta amsakta sikinan liajrahaka, nifunge mikono na miguu nisianze kupaparika paparika kuhangaika, kufa si jambo jepesi. Alafu wewe babangu kipenzi umeshika kisu kikali, kinaweza kikakuchoma nikakuumiza. Mimi sitaki uumie, nataka unichinje kwa amani kabisa. Kwa hiyo nifunge mikono na miguu. Lakini jambo la pili, na kuomba unizibe macho yangu na kitambaa cheusi ili tusipate kutizamana, kwa sababu katika macho kuna message. Naweza nikakukata jicho ukaona huzuni na huruma ukaanza kulia, asema ndo namuua huyu, hata tusitizamane, wewe tekeleza amri ya Allah. Lakini jambo la umuhimu zaidi, umevaa mavazi meupe leo, Idi kubwa leo, umevaa kanzu leo, na kuomba hizo nguo zako zikunje, zifunge vizuri, zisiingie hata tone la damu. Kwa sababu zikiingia tone la damu, ukirudi kule Maka kwa mama kule Hajira, ataona ile damu, atakuuliza hii ni damu ya nini? Utamwambia hii ni damu ya mwanao Ismail. Atahuzunika, atapata maumivu makali. Unajua siku zote tumeishi peke yetu, sitaki ahuzunike mamangu. Lakini pia ukifika kule, mpelekee salamu zangu, mwambie astahimili wa ila liqa yauma yujmau Allahu alawwalina wal akhirin. Avumilie, nitakutana naye siku ambayo Mwenyezi Mungu atatukusanya watu wa mwanzo wa dunia na wa mwisho, kisha nakuomba unichinje. Nabii Ismaili alikuwa analia sana kwa huzuni, ni amri ya Allah, tadhhiya. Akaanza kumchinja mtoto wake, anaanza kumchinja tu, akatokea babu mmoja na koti lake, Akamwambia, we mzee Ibrahim, hizo ndoto za maibilisi hizo zinakudanganya, hizi ni ndoto za kishetani, mtoto mwenyewe ni mmoja, usimchinje. Akatambua hadha adubullahi Iblis, huyu ni Iblis. Akachukua jiwe akamtandika nalo, akambeba mwanaye akamsogeza sehemu nyingine, anataka kuchinja. Yule babu kaja tena akampiga kwa mara ya pili. Ndio wale wanaoenda Maka wanatuombea Jamratul Aqaba zaidi ya mara moja wanapiga, ni ile kuhuisha tu. Kisha hapa Ibilisi alivyoshindwa akaenda kwa Saida Hajira akaambia, wewe umekaa hapa, mimi na mwanao anachinjwa na mumeo, mtoto mwenyewe ndio huyo huyo. Akasema ikiwa anamchinja mwanawe, ikiwa anamchinja kwa sababu ni mwanawe, mwache amchinje, lakini kama anamchinja kwa ajili ya Allah, hata nami nipo tayari kujitoa muhanga kwa ajili ya Allah. Naye akachukua jiwe naye akampiga. Kisha akaenda mpaka kwa Nabii Allah Ismail, akamwambia, umekaa unachinjwa na huyu mzee hana hata huruma. Nabii Ismail akamwambia, anta lasta arhamu min abi, wewe huwezi kuwa na huruma kuliko mzee wangu. Kama ananichinja mwache, anamchinja mwanaye, lakini kama ni kweli ananichinja kwa ajili ya Allah, basi ni vyema, niko tayari kwa ajili ya Allah. Hii ni familia ambayo ilifanya tadhhiya. Ni familia ambayo tukienda kule Maka vitendo vyote sisi tunaiga familia hii. Mwenyezi Mungu na sisi atupe japo makubwa katika sifa zao. Maana wanasema waja wema vile visa vyao tuvisome tu, lakini kuviiga kuwa kama wao si kitu rahisi. Ni watu ambao Allah aliwachagua, aliwaweka mbele. Ni alama ya imani, ndugu zangu wa Kiislamu. Huyo ndo Nabii Allah Ibrahim ambaye leo ameipamba Idi yetu leo. Na ili jambo la kuchinjana chinjana, ya reti asingeokolewa na kondoo, maki Allah alimkomboa kwa kondoo kutoka peponi, ingekuwa suna hii ingeendelea na ingekuwa ni vurugu katika ulimwengu, kwa sababu tusingekubali. Wa mwanzo mimi pengine nisingekubali. Jambo la kufa ni muhali mzito sana, lipo lakini tunaliogopa, na hakuna asiogopa kufa, hakuna asiogopa kufa. Juzi nilikuwa na mzee wangu mmoja ana miaka karibia 70, kanifuata nyumbani, ambia shekhe, naomba uniombee dua kidogo, naona kama nina wasiwasi wa kufa kufa, ile roho ya kufa kufa inanijia. Ni mtihani mzito sana. Hawa ni waja wema, Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. La mwisho kabisa, Waislamu, ikiwa leo tupo katika Idi hii kubwa, kuna baadhi ya mambo ya kuzingatia. Kwanza, leo ni kitendo cha haramu kukasirika. Leo ni jambo la umuhimu kufurahi. Kila mmoja atafute njia, kofi na vibao mchana huu wa Idi, ili watoto nao waione rehma hii ya Idi. Hii miezi hii au siku hizi kubwa ni miko kuingia katika vitu vya ajabu ajabu. Hata kumwasi Mungu leo ni mwiko. Tusimwasi Mungu kabisa, jarima yake ni kubwa sana. Leo ni siku hasa Waislamu, nisikilize kwa umakini nimalize, ya kutembelea ndugu, lakini pia ni siku muhimu sana ya kuwaombea wale marehemu wetu dua. Wanakuja mpaka katika majumba yetu, mama yako, baba yako, bibi yako anahitaji na yeye idi yake. Idi yake ni dua tu. Huwezi ukajua hivi sasa mzee wako kaburini yupo katika hali gani. Wengi tumezika jamanini, wallahi tumezika. Sasa hao wazee kule tuwakumbuke, tuwatilie dua, tutoe sadaka leo kwa sababu ya wazee wetu kule. Msaada wao ndio huo. Kila marehemu akija anaondoka anafurahi, mimi nishatiliwa za kwangu dua. Wewe unahangaika na mambo mengine huwakumbuki kabisa. Mkumbuke mamako, amekuzaa kwa shida, amekulea mpaka umekuwa. Mkumbuke mzee, ndo mwanzilishi wa familia. Ajabu leo wazazi wawili wanaweza wakalea watoto mpaka 10, lakini watoto 20 wanashindwa kuwalea wazazi wawili, hata kuwatilia dua. Yani ndo tushawazika, tushawasahau. Hizi ni siku muhimu kuwakumbuka kwa dua, lakini pia kuunga kizazi, tutembelee ndugu na majamaa, lakini pia kualikana Waislamu, lakini pia kukirimiana sisi kwa sisi. Hakikisha leo jirani yako ana furaha, na hakikisha leo ingiza watu furaha katika nyoyo zao. Hakikisha leo acha, punguza kidogo, usiwe bakhili siku ya fadhila kama hii. Lakini pia kuna baadhi ya sunna tusiziwache. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akija katika Idi Alikuwa akija katika Idi kama hivi, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam khalafa tariq, akirudi anabadilisha njia. Kwa hiyo ile njia uliokuja badilisha njia nyingine. Kuna musafaha wa malaika kupeana mikono humo. Lakini pia kwa sababu si tumetoka mbali, lakini sunna ya Idi adhihabu mashi, kutembea kwa miguu. Hata kama una kipando basi kiwache kidogo, ukija msikitini na ukirudi vile vile. Haya ni mambo ambayo yanapatikana siku ya Idi. Mtume sallallahu hakusali kablia wala baadia, lakini akirudi nyumbani alikuwa akisali dhuha huko nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mambo ya kufanya haya. Lakini pia siku ya Idi ni siku ya kutia furaha hasa kwa mayatima, na Mtume alikuwa akifanya. Tunao wajane, tunao vikongwe huku kwetu, unamkuta hana mume hana chochote, basi leo angalau afurahi, ionekane ni sikukuu ya Waislamu. La mwisho kabisa, la mwisho kwa umuhimu wake, tunao watoto vile vile, tunao watoto vile vile. Tujitahidi watoto wetu leo waende sehemu za kheri. Maustadhi wanajitahidi huandaa mabaraza ya Idi, tuwaelekeze watoto wetu huko. Badala yake mabinti zetu siku zaidi ndo wanaziniwa, wanaharibiwa usichana wao. Haya tuyasimamie sisi ndugu zangu wa Kiislamu. Jengine sisi na wengine tuwaase. Hii si siku ya kunywa pombe leo, si siku ya kulewa, ni hatari. Anayemwasi Allah siku kama hizi utafikiri amemwasi siku ya Kiyama. Kwa hiyo ni siku ambayo tumtakbirishe Mwenyezi Mungu, takbira ziendelee kwa wingi. Ni siku ambayo tumdhukuru Allah kwa wingi. Ni siku ambayo kutia furaha baina yetu na kwa ajili yake. Nasi pia vivyo hivyo tumetoka Dar es Salaam. Baada ya kutoka Dar es Salaam, na leo inshallah tutakuwa na baraza la Idi Kwerushega. Najua mmeambiwa sana, nasi pia tunasisitiza katika jambo hilo. Nasi pia tutafurahi tukikuoneni, tutafurahi tukikuoneni, kwa sababu pia hapa tumekuja kwa ajili ya ibada tukufu ya Idi, lakini pia na kukupeni mwaliko, japo mshapewa. Inawezekana mwaliko umepita, lakini una wasiwasi sasa washafika. Alhamdulillah, ndio sisi tumefika. Lakini sambamba na yote, kwa sababu khatib ana uwezo wa kuzungumza anachokitaka meida mcha kheri. Khatib ana uwezo wa kumwambia we simama hapo sali rakaa mbili, kwa sababu ni khatib. Wewe makhtuba, wewe nyie mustamiin, hapo ulipo ndio itakiwa ukae kimya usikilize khutba. Sasa kupitia jambo kama hili, inshallah kheri, si ndio tushafika, na sisi tupo kwa ajili yenu ninyi, na ninachokisema pia tunashukuru sana kwa mapokezi yenu na kwa ukarimu wenu. Si jambo dogo hili, safari moja huongeza safari nyingine. Mwenyezi Mungu ndo alivyo. Ukianza kitendo kizuri ukamkirimu mgeni, unamuona kawaida, kila siku Mwenyezi Mungu anakuletea wageni wapya. Kwa hiyo si ajabu wakubwa wa nchi wakaja katika nchi hii, wakubwa wa dini wakaja katika msikiti huu, na kuja kwa wageni mabwana wanakuja na riziki zenu, wanaondoka na madhambi yenu. Ili linakutosheni sana sana. Huu msikiti utakuwa na maendeleo makubwa, huu mji utakuwa una nuru. Katika watu 40 ndani yake kuna walii wa Allah. Hamwezi kujua wakina nani wamekanyaga leo katika mji huu. Hii kufutiwa madhambi, pengine mzee wangu una dhambi zako zatokea ujanani za uzinifu, hujaweza kuzitubia, au umetubia hujasamehewa, lakini kwa baraka ya geni leo zimeondoka. Hili ni jambo kubwa sana, hili ni jambo la kheri. Lakini pia inawezekana una madeni, mambo magumu, kwa sababu ya kuja wageni na moyo wako ukacheka kupokea wale wageni, Mwenyezi Mungu akafungua riziki zako. Kwa hiyo pia takrima ya wageni inasababisha kufungua maisha. Nasi kama wageni tunasema tumeiona husni istiqbali yenu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu zile fadhila za wageni akupeni, akufungulieni mambo yenu, biashara zenu, awalinde viongozi na maimamu wa msikiti huu na mashekhe wetu, na awafikishe mbali zaidi. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kawthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum kafar. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabihil ghurar عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه، وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل الأريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الهمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة، طلحة الفياز والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر جيوش المسلمين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم انصرنا ولا تنصر علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين. عيدكم مباركة، تقبل الله منا ومنكم.